Basi fungua katika kitabu cha Isaya sura ya 55. Nitaanza kusoma kuanzia ile mstari wa 8. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, wala nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili mhadesu. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Haleluya. Hichi ni kitabu cha Isaya, maneno ya Isaya haya ambayo Bwana alikuwa akinena na manabii kwa taarifa mbalimbali kwa ajili ya watu wake. Na mmoja ya nabii tunamwona ni Isaya, ambao Mungu alimtumia kwa ajili ya Israel na kwa ajili ya Yuda, juu ya kila jambo ambalo taifa hili la Israel na Yuda lilipaswa kusikia kutoka kwa Bwana. Haleluya. Na tunaona ukisoma nyuma pale ile sura ya 52 yote utaona anawaambia kwa habari ya Sayuni kushangilia. Haleluya. Ukija ule mstari wa ile sura ya 54 utakuta Mungu anafanya agano la amani la milele na Israeli. Na tunaona katika hii sura ya 55 hapa Bwana anafanya mwaliko wa maisha mema kwa ajili ya Israeli. Sasa ukirudi ukiangalia huko nyuma, nadhani tutakuja kuielezea vizuri tutakapokuwa tukiongelea kitabu cha Isaya kwenye Bible study zetu za Jumanne. Tutakapokuja kwenye kitabu cha Isaya utaona migawanyiko ya hichi kitabu cha Isaya, ambapo huko leo sitaki kwenda sana. Lakini tunaona watawala wa Israel na watawala wa Yuda wengi walipoingia na kufanya uharibifu, wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakaiabudu miungu mingine, wakatengeneza madhabahu za miungu mingine. Mungu alitumia manabii kwenda kusema nao. Na tunaona wapo watawala waliofanya vizuri kama kina Hezekia na wenzie, lakini wapo watawala waliofanya vibaya kama kina Manase na wengine, ambao katika Yuda wapo waliofanya vibaya mpaka wakapelekea Israel na Yuda kuingia katika utumwa. Haleluya. Makosa ya watawala yaliwafanya Israeli yote ama yaliwafanya Yuda yote kuingia wapi? Kwenye utumwa. Ndio naona utumwa wa Babeli. Na tutakapokuja kwanza ukizungumzia kitabu cha Isaya, tutaona jinsi ambavyo hawa watu walikuwa katika utumwa. Lakini kipindi wako katika utumwa, Isaya alikuwa akiongea katika unabii si kwa habari ya utumwa waliokuwa nao tu, na si kwa habari ya ukombozi waliokuwa nao tu, Bali aliwaambia wale watu walio katika utumwa waangalie ukombozi mkuu unaokuja mbele, ukiachana na ule ukombozi wa utumwa wao waliopokuwepo hapo Babylon. Anaambia sawa, mpo katika utumwa huu, lakini angalieni ukombozi unaokuja mbele yenu. Si wa kuwatoa tu hapa Babylon na kuwapeleka kuwarudisha katika nchi yenu. Sio huo tu, bali angalieni ukombozi. Tumepewa mtoto mwanaume, ufalme wake, miliki ya ufalme wake huko mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Atakuja si kwa ajili ya ukombozi wenu tu, bali kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Haleluya. Sasa huko tutakuja kuelezea vizuri tutakapoingia kwenye hichi kitabu cha Isaya. Lakini tunapoongelea katika huu mwaliko wa maisha mema, nataka niguse tu hii Isaya 55 iliyokuwa ikielezea mwaliko wa maisha mema baada ya utumwa wao, baada ya mateso yao, baada ya kuonewa kwao. Ukirudi pale nyuma anasema, oh, mlichukuliwa bure na mtarejeshwa nini? Bure. Haleluya. Kwamba wanakombolewa sasa, lakini anawapa ahadi ya maisha mema, anawapa ahadi ya furaha. Sasa tunaposoma katika ile sura ya 8 tunaona hiyo ndio hali halisi iliyokuwepo, sababu za Isaya kuandika. Lakini sasa tunataka tuone hii kitu inatuhusu vipi sisi. Haleluya. Kwa wale ambao tumejifunza utafsiri wa maandiko tunaenda sawa sawa vizuri zaidi. Haleluya. Kanuni zile za kutafsiri maandiko. Tunaangalia sasa hii kitu inatuhusu nini sisi? Inatugusa vipi sisi? Kwa sababu kama Isaya alikuwa akiongea kwa habari ya kufunguliwa kwenye utumwa wa Babeli, lakini anaongelea kwa habari ya ukombozi, si ukombozi wao tu, hadi ukombozi wa ujio wa Yesu Kristo ambao unatuhusu na sisi pia. Ni nani asiyenufaika na kifo cha Yesu Kristo msalabani? Ni nani? Hakuna. Watu wote mahali hapa ni wanufaika wa kazi ya msalaba. Lakini Israeli inaambiwa kwamba utumwa huu wa kwenu ninyi ni wa kimwili unaonekana sana, lakini ukombozi unaokuja utaweka huru mbali na utumwa wa kimwili, lakini mbali na utumwa wa kiroho pia. Na ndio maana Yesu amekuja kutufungua na kutuweka huru. Haleluya. Lakini tunaporudi sasa kwenye Isaya sura 55, tuanze taratibu kabisa kuyaangalia yale mambo yanayotuhusu sisi katika ile sura ya 8, katika ule mstari wa 8. Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Haleluya. Sisi wanadamu tuna mawazo yetu. Haleluya. Tuna njia tunazozipitia sisi. Na muda mwingine huwa tunakosea, tunatamani tumuite Mungu ashuke atembee kwenye njia zetu. Haleluya. Una haja ya moyo fulani, unatamani Bwana ashuke umlete kwenye ile njia yako, mtembee pamoja. Lakini Isaya anatuambia hapa ya kwamba hiyo kitu haijakaa sawa. Haleluya. Huwezi ukamwomba Bwana ashuke aje atembee kwenye njia zako ama atembee kwenye njia zetu. Kwa maana kila mtu mahali hapa angetamani katika njia anayoipitia Bwana awepo, Bwana muongoze kwenye ile njia anayoipitia. Lakini maandiko yanasema mawazo ya Mungu si mawazo yetu, wala njia zetu si njia zake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna namna hapo ambapo inabidi tutoke kwenye njia zetu twende kwenye njia zake. Haleluya. Tukitoka kwenye njia zetu twende kwenye njia zake, ndio tutakutana naye. Ndio maandiko yanavyoendelea kutuambia hapo. Haleluya. Yanasema hivi, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mara ngapi tumemwomba Bwana aingie kwenye mawazo yetu, akutane na sisi na haja za mioyo yetu? Hilo ni kosa ambalo linaweza likamkuta mtu awaye yoyote, akatamani Mungu aingie katikati ya mawazo yake. Haleluya. Akatamani Mungu aingie katika njia zake. Ni mara chache sana neema ya Bwana inaposhuka kwa mtu, halafu ghafla tu akaamua kumwomba Bwana atimize mapenzi yake katikati ya njia za huyo mtu. Ni mara chache sana huwa watu wanapata neema hiyo. Wengi huwa tunakimbilia kutaka Bwana aje kwenye njia zetu. Haleluya. Baba, nataka hii biashara hii, Mungu nataka ifanikiwe, niwezeshe Baba kwenye hii biashara, Baba niwezeshe, nataka niwe na hela Baba. Aje kwenye njia yangu. Nataka kuwa tajiri mimi, nataka kuwa tajiri, nataka kuwa tajiri mimi Baba niwezeshe. Ni njia zetu, ni mawazo yetu. Haleluya. Na hilo wala usijiweke pembeni. Kila mtu, hata mimi hapa, nina mawazo yangu ambayo natamani Bwana apite humo. Haleluya. Nina njia zangu ambazo natamani Bwana afanye nini katika hali ya kibinadamu, lakini maandiko yanasema njia zetu na njia za Mungu ziko mbali sana. Mawazo yetu na mawazo yake yako mbali sana. Mwamini akielewa hivyo, mfumo wake wa maombi utabadilika. Kwa sababu ndio tunasema Mungu, mwaka unapita, mbona sijakuona? Kumbe unamuuliza Mungu mbona hajaonekana, lakini unataka aonekane kwenye njia zako. Tunamuuliza Mungu, mbona sijakuona? Wewe uko kwenye barabara ya vumbi, yeye yuko lami, hamwezi onana. Ni mpaka mmoja achomoke aende kwenye barabara ile, halafu ndio mahali mfanye nini? Muonane. Ni lazima mtu mmoja achomoke aende kwenye barabara ya mwenzie ili muweze kuonana. Maandiko ndivyo yanavyosema, njia zetu na akili zetu ziko mbali sana na njia za Mungu na mawazo yake. Kwa ni lazima mtu mmoja aamue atoke kwenye mawazo yake, atoke kwenye njia zake, aende kwenye njia za Mungu, halafu atafute kuonana na huyo Mungu sasa kule. Ndio kule kuna mahali lazima mtaonana. Kwa mwingine inaweza isiwe ni habari njema sana, kwa sababu unatamani kama Bwana akutane na wewe mahali fulani ambapo kwenye njia zako. Na ndio maana ni vyema kumjua Mungu sana. Haleluya. Ni vyema kumjua Mungu sana ili hayo mema yaambatane na sisi. Mema yaambatane na sisi kwa kumjua Mungu sana. Anasema hivi, maana kama vile mvua, anaeleza sasa hapo yeye ni nani. Mstari ule wa 10 kama unafuata, unaenda na mimi. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika njia zangu, litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Sasa hapa anaeleza njia zake ni zipi. Haleluya. Kwa sababu tumejua kwamba Mungu atembee kwenye njia zetu. Mungu yeye ana njia zake, na kama ilivyo mbali mbingu na nchi, ndivyo ambavyo njia zake na mawazo yake vilivyokuwa mbali na sisi. Sasa njia za Mungu ni zipi? Sawa, Mungu tumekubali, hatutaki kutembea kwenye njia zetu kuanzia leo. Kuanzia leo tunataka tutembee kwenye njia zako. Tujulishe Bwana, njia zako zitupasazo kuienenda ni zipi? Njia zako ni zipi? Tumekutafuta kwenye njia zetu, tumekutafuta kwenye haja yetu, tumekutafuta kwenye mawazo yetu. Mungu, tumegundua ya kwamba leo wewe hutembei kwenye mawazo yetu wala hutembei kwenye njia zetu. Je, njia zako wewe ni zipi? Anasema hapa kuanzia mstari wa 10. Anasema njia zangu ni neno langu. Ndio lugha nyepesi.
Ya mstari wa 10 hapo. Kwa maana gani? Kalielezea kwa kutafsiri. Akaonyesha mfano wa mvua na theluji vishukavyo katika ardhi. Akasema kama vile mvua ishukavyo na theluji ishukavyo katika ardhi na ikainyeshea hiyo ardhi, halafu kupitia kushuka kwake ikampa mlaji chakula na mpandaji mbegu. Anasema ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure. Ndio njia yake, ni neno lake ameliachilia. Haleluya. Na yoyote atakayelifuata neno lake, hilo neno limeachilia majibu, halirudi bure. Ni kama mvua inyeshavyo, hairudi bure. Anasema ikishuka ikianguka, kama kulikuwa kuna mbegu lazima yote. Kama kulikuwa kuna mbegu katika ardhi, wote hapa tumepitia ukulima. Kama uliweka mbegu kwa wakati sahihi, mvua ikanyesha hapo, lazima mbegu yote. Haleluya. Hapa akasema hivi, itampa mlaji chakula na mpandaji itampa mbegu. Anasema kwa mfano huo ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure. Lazima liatimize mapenzi yangu mimi Bwana. Halitarudi bure. Akisema anakuponya, uponyaji umeshaachiliwa. Huo uponyaji hautarudi juu, utabaki kwako. Lile neno la uponyaji lilishaachiliwa. Kama vile mvua inavyoachiliwa kwenye ardhi, imeachiliwa, lazima ichipushe. Uponyaji ulishaachiliwa, lazima ukuponye. Uzima ulishaachiliwa, lazima uzima udhihirike, kwa sababu ni neno lilishaachiliwa kwetu na nguvu ile ile, na hakuna namna eti litarudi pasipo kuyatimiza makusudi ya Mungu. Hapa anazidi kuongea hapa, anasema mtu ambaye atalisikia hilo neno ambalo ndio njia yangu, akaamua kutembea kwenye njia yangu, akaiacha njia yake ambayo mimi sipo huko, na wala hata kinisubiria huko sitaenda kuonekana huko. Kwa hiyo aking'oka kwenye njia yake akaja kwenye njia yangu ambalo ndio neno la Kristo ambalo limeachiliwa ndani yetu, anasema huyo mtu kitamtokea kifuatacho. Anasema hivi, ule mstari wa 12, maana mtatoka kwa furaha. Haleluya. Mtaongozwa kwa amani. Hapa anasema hivi, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Neno la kinabii kabisa hilo. Inabidi uliangalie katika sura ya kinabii. Usiliangalie kwa sura ya kawaida, utakosa maana. Lakini ukiliangalia katika roho utanielewa vizuri. Na maandiko hayo utaelewa. Anasema hivi, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Kuna vitu visivyoongea vitapiga kelele mbele yako. Milima na vilima vitatoa nyimbo. Unapopita katika ile njia ya Bwana, milima na vilima vitatoa nyimbo dhidi ya maisha yako. Si kama kuna mtu tutaenda pamoja. Milima na vilima lazima vifanye nini? Vitoe nyimbo. Kuna mtu ananielewa? Anayenielewa atakayelishika hili neno na kutembea na ufunuo wa somo hili, vilima na milima vitaanza kutoa nyimbo mbele yake. Milima na vilima lazima vitoe nyimbo. Haleluya. Hapa anasema hivi, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Ho, miti ya kondeni itapiga makofi. Unaweza usinielewe mpaka uingie kwenye jicho la ndani ndio utaelewa naongea nini ama maandiko yanasema nini. Kwa sababu yamkini ulishawahi kupitia katika hali ambayo unatembea hivi unaona kama miti inakuzomea. Unatembea hivi unaona kama uko peke yako. Unatembea unaona kama hakuna msaada. Unaona mbele yako kama hakuna tumaini. Nyakati hizo unatamani sauti ya Bwana isikike. Unatamani kuhani wa Bwana aje aseme neno. Unatamani mtumishi wa Bwana aseme neno la kinabii juu ya hali unayoipitia. Hauoni kizuri mbele yako. Lakini Bwana anasema hivi, katika nyakati za urejesho na katika nyakati za kutembea katika njia ya Bwana, anasema miti ya kondeni itapiga makofi. Utatembea utaona kama kila kitu kinakushangilia. Unatembea unaona kama dunia iliumbwa kwa ajili yako.
Unatembea unaona kama kila mmoja anatembea kwenye ushindi ulionao. Unaona vitu vinakusapoti, mambo yananyoka. Kwa sababu gani? Mbele yako vilima na milima vinapiga kelele, miti ya kondeni inapiga makofi. Kuna jambo jipya limezaliwa. Unaweza ukanielewa, kuna kauli za watu wawili wanaporudi hospitalini kutoka kwenye kujifungua. Kuna mwingine anayerudi amepoteza kwa bahati mbaya mtoto wake. Wakati wa kujifungua mtoto wake amepotea kwa bahati mbaya. Haleluya. Na kuna mwingine amerudi ana watoto tena, alitarajia mapacha na anao mapacha. Hawa watu wanaporudi kila mmoja anarudi nyumbani. Yaani hali ya kurudi kwao ni mbili tofauti. Kuna mwingine anaona kama hadi miti inampongeza juu ya yule mtoto. Unaona kama miti inashangilia. Unaona kama furaha yako ipo hadi kwenye vitu vinavyoonekana. Unaona kama unasherehekea pamoja na wasiosherehekea. Yaani wamesimama lakini unaona kama hawa. Yaani unapita, gari linapita hivi, waliosimama pembeni wanafanya mambo yao. Unaona kama wanakushangilia kwa ushindi wa watoto uliowabeba. Lakini yupo aliyepoteza watoto, anaona kama dunia inamzomea. Anajiuliza maswali mengi, nimekosa nini? Anasema hivi, kwa nini haya yamenikuta? Na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini nakuhakikishia, Biblia inaniambia ya kwamba tunapokaa katika njia ya Bwana, ile hali ya mtu aonavyo kila kitu kinamshangilia, ndivyo ambavyo inawakuta watu wanaotembea katika njia ya Bwana, ya kwamba miti ya kondeni itatoa kelele, itapiga kelele. Haleluya. Haleluya. Alafu angalia, hajaishia hapo tu. Ameeleza hali halisi inakuwaje. Baada ya hiyo, ameeleza hali halisi inakuwaje. Haleluya. Ya kwanza, nielewe vizuri. Ya kwanza, umejua ya kwamba njia yako na njia ya Mungu, akili yako na akili ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Alafu ulipoelewa hivyo ukakiri, ukajua kabisa, kwa sababu kuna mawili, unaweza ukaelewa ukagoma, na mwingine anaweza akaelewa akakubali ya kwamba kweli akili yangu si akili ya Mungu, mawazo yangu si mawazo ya Mungu. Haleluya. Hapa akasema okay, niko tayari kutembea kwenye mawazo ya Mungu. Unajua unaweza ukazitumia akili mahali ambapo hazitakiwi kutumika. Mungu aliziumba akili kwa ajili gani? Akili huwa zinatumika baada ya kuwa umelipata wazo la Mungu. Ukilipata wazo la Mungu na maelekezo yote, ndio unatumia akili. Ukianza kutumia akili lazima kuna mahali utafeli. Haleluya. Ni lazima upige magoti kwanza. Sawa sawa? Umwambie Bwana, nahitaji kwenda Kariakoo. Mungu aliye hai, ninahitaji nifike Kariakoo. Ninaomba uniwezeshe nifike Kariakoo. Alafu nasikia sauti nakwambia nenda Kariakoo, nimekuruhusu uende. Ukishasikia hivyo sasa ndio unaanza kutumia akili kujua uvae suruali, uvae shati juu, alafu chini uvae suruali. Hapo natumia nini? Akili. Haleluya. Huwezi kumuuliza Roho Bwana, hili shati nivae chini ama juu? Ni akili yako inakuonyesha kwamba umesharuhusiwa katika ulimwengu wa roho kwenda wapi? Kariakoo. Suruali iko pale, shati liko pale, kiatu kiko pale, kofia iko pale. Ukiamua kuvaa kofia mguuni, kiatu ukavaa kichwani, hiyo utakuwa sio kosa la Roho Mtakatifu, ni kosa la akili yako. Haleluya. Biblia inasema tusizitegemee akili. Hautakiwi kuzitegemea nini? Unatakiwa kumtegemea Mungu. Halafu Mungu atakupa maelekezo ya wapi kwa kwenda. Utakapoanza kunyanyuka unatumia akili. Haleluya. Ibrahimu anaambiwa ondoka hapo ulipo, nenda mahali ambapo nitakwambia uende. Ni sauti ya Mungu, anaenda. Lakini kuzisukuma zile ng'ombe ziende, anatumia nini? Tunaenda sawa wapendwa? Kwa hiyo usije ukatumia akili mahali ambapo haitakiwi utumie akili.
Kuna mahali pa kutumia roho, kuna mahali pa kutumia akili. Vyote ni vya Mungu na vyote vinatumika kwa wakati wake. Mahali pa kutumia roho ukitumia akili lazima ufeli. Mahali pa kutumia akili ukitumia roho lazima ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananiuliza mtu mmoja, akaniambia imekuwaje kwa kuna vitu fulani tunafanya kwenye kampuni halafu ikafanikiwa sana. Akaja kuniuliza, hivi unafanikiwaje kwenye hii kampuni? Nikamwambia hivi, unaona wafanyakazi, unaona hawa watu? Akasema, nikaambia nimejifunza kuvitenga vitu hivi viwili, lakini vyote vinatumika sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu inawaharibu sana wapendwa wengi. Wapendwa wengi wanaathiriwa na hivi vitu viwili, wameshindwa kuvitenga. Wameshindwa kutenga akili na roho. Wameshindwa kuvitenga hivi. Ukishindwa kutenga akili na roho umefeli. Haleluya. Roho Mtakatifu atakwambia kapande. Lakini kwa kwani Roho Mtakatifu amekuambia ukapande, haimaanishi usiweke mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haimaanishi kwa kuwa Roho Bwana amesema ukapande, basi uende tu weke mbegu, sema yeye Bwana atajua namna ya kuziweka. Ni lazima kuna kipindi cha kumsikiliza Roho akupe maelekezo na ruhusa ya kwenda. Ukienda tumia utaalamu. Kuna mtu anielewa? Nikamwambia yule ndugu, nikamwambia unaniona hapa eh? Ninamuuliza Roho Bwana, nataka kufungua hii kampuni inayohusu kitu fulani, nifanyeje? Roho Bwana anakuambia fungua. Nifungue lini? Fungua Januari. Iwe inafanya nini? Fanya hiki, uza hiki, tengeneza hiki, fanya hiki. Roho Bwana akishaniambia yale mambo yakawa yamewekwa hapo ndani ya maombi. Hayo tunayapatia kwenye maombi, kwenye vyumba vyetu vya ndani vya maombi. Mahali unapoweka madhabahu yako nyumbani kwako, unasema haka ndio kachumba kangu kakuliitia jina la Bwana, ambapo hakana usumbufu, umejitenga unaliitia jina la Bwana. Pale unaenda kumuuliza Mungu nifanye nini? Haleluya. Akisha kuambia fanya kitu fulani, ukirudi naambia ndugu, ninaomba Bwana nipe nifanye hii kwenye kampuni. Nikirudi akisha niruhusu, ninaenda kuajiri wataalamu. Kigezo cha kumwajiri mtaalamu, sisemi wewe unanena kwa lugha ama uneni kwa lugha, nitakosea. Ninaajiri mtu anayeitwa mtaalamu. Roho alishamaliza, ameruhusu sasa nitumie maarifa na utaalamu. Kuna mtu anaelewa? Ukishatumia utaalamu, huku kuna roho, huku kuna utaalamu. Ukishaweka wataalamu, unarudi kwenye chumba chako cha maombi, unasema Bwana, nimeshaweka wataalamu, najua wao wana elimu zao, lakini nahitaji nguvu zako ziwasukume ndani. Kwa hiyo unakuta kuna wataalamu wanaotumia utaalamu wao na elimu yao, lakini wanapata msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu kuibua ule utaalamu uzidi kudhihirika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo ambapo wapendwa wengi watu tunakosea. Unaambia Roho Bwana, ninaomba unieleze nifanye nini. Anakuambia pika maandazi. Nimekupa kibali, pika. Akishasema pika maandazi, anasema Roho Bwana ameshaniambia, nina uhakika Roho Bwana ameshaniambia. Anakanda tu, anachukua chumvi anatia, chukua, yani afikiria, anaweka tu, linaumuka hapa, linamwagika na oh, limemwagikia chini, anarudishia na mchanga, anakanda. Mtu anakula andazi, anakula andazi na mchanga. Sasa hivi mchanga, hili andazi limepikiwa baharini, limepikiwa hapa, mbona anakula mchanga tupu? Kumbe huyu mtu ameshindwa kuweka utaalamu katikati ya kazi ambayo Roho Bwana alimwambia nenda kafanye. Haimaanishi Roho Bwana amekwambia ukafanye kitu fulani basi usiwe hata msafi. Unakuwa mchafu mchafu tu pale. Umeanzisha kimgahawa chako, mtu anakunywa chai, anakata andazi, anakutana na shilingi 100 kwenye andazi.
Zamani niliangukia humo, labda wakati nakanda. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu. Kwa sababu gani? Kuna mahali umeshindwa kutenga utaalamu. Sawa sawa, kutumia akili na kutumia nini? Roho. Sasa Biblia inavyosema hapa ya kwamba tukienda katika njia za Bwana kuna mambo yatakayoambatana na sisi. Mazingira yatabadilika. Haleluya. Anapoongelea miti ya kondeni itapiga makofi, vilima na vilima, milima na vilima vitatoa nyimbo. Ni kwamba mahali ya mazingira, tutakapotembea katika njia ya Bwana, mazingira yetu yatabadilishwa. Kama hiyo ndoa ulikuwa unatumia akili yako, utakaporudi kwenye njia za Bwana, mazingira ya nyumbani kwako, ile hali fulani, atmosphere, kuna hali fulani vitabadilishwa. Kwa sababu umeamua kumtegemea Bwana. Lazima milima na vilima vitoe nyimbo. Hiyo ni neno la kinabii, ni picha lakini imebeba unabii juu ya vitu fulani kugeuka katika mazingira yanayokuzunguka. Ni neno la kinabii juu yako kwamba miti ya kondeni itapiga makofi. Kuna hali fulani hivi ya, kuna mahali unajua kabisa kinachofanya kikipigwa makofi na maana kuna jambo jema limetokea. Lazima kuna mahali fulani jambo jema litatokea. Njia zetu na njia za Mungu ziko mbali sana. Haleluya. Lakini hajaelezea pale tu kwenye kubadilisha mazingira, ameelezea pia kwenye hali mbaya kugeuka kuwa hali nzuri utakapotembea kwenye njia za Bwana. Anasema hivi kwenye ile mstari wa 13, anasema badala ya mchongoma utamea msonobari, badala ya mbigili mhadesi. Alafu sasa jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Sasa yamkini kwenye maisha yako kila unapokanyaga unakanyaga mbigili. Kwenye ndoa yako unakanyaga mchongoma, kwenye biashara yako unakanyaga mbigili. Ukija kwenye hii kumekamaja mchongoma, ukija, Biblia inasema utakapotoka kwenye njia zako ukaenda kwenye njia za Mungu, anasema hali itabadilika. Pale palipokuwa na mchongoma patamea msonobari. Anasema pale palipokuwa na mbigili utamea mhadesi. Anaeleza hali itakayobadilika ndani ya maisha yako pale utakapoamua kutembea kwenye njia za Bwana. Sio kama kuna mtu naongea naye mahali hapa. Kuna hali itafanya nini? Itabadilika. Kuna mazingira yatabadilika. Kuna hali ya hewa itabadilika. Hapa anasema hivi, hilo jambo halitakuwa kwa ajili yako. Hilo jambo litakuwa ni kwa ajili ya kumpa Bwana jina. Nani atakayempa Bwana jina? Ni wanaokuzunguka watampa jina Bwana. Wanaokuzunguka watasema ya kwamba huyu ni Bwana. Hakika hapa sio akili zake, huyu tunamjua, tumezaliwa naye hapa Kichangani, tumeishi naye kwa muda mrefu hapa. Haya yaliyotokea mwaka huu, eti miezi kadhaa tu mambo yamebadilika. Huyu ni Bwana. Kwa watampa jina Bwana, watamshangilia Bwana. Kuna mambo yanaweza yakatokea ndani ya maisha yako yakawa sio kwa ajili yako, yanakunufaisha wewe, lakini yanampa jina Bwana. Kuna mambo yanatokea kwako, kuna milipuko fulani ikitokea kwako, inatokea kwako, lakini inampa jina Bwana. Kuna mafanikio fulani yanaweza yakafunguka kwako, si kwa ajili ya kwako wewe, yanakunufaisha wewe, lakini wapo watakaookoka kupitia mafanikio yako, wapo watakaompa jina Bwana, watu watakaompokea Yesu kwa ajili ya maisha yako. Watasema huyu tunamjua kabla hajaokoka alikuwa hohe hae, tunamjua kabla ya kuokoka alikuwa amechoka, leo ameokoka, mambo yamebadilika. Kuna hali ya tofauti huko. Wacha na mimi nikampe maisha yangu Bwana Yesu, maana nimejua kwa Yesu kuna mafanikio, kwa Yesu kuna kuinuliwa. Hata kama sijasoma, lakini nimemuona aliyekuwa hoi, leo mambo yamekaa sawa, inaonekana ni kwa Yesu. Maana huyu tunamjua haendi kwa waganga wa kienyeji, huyu tunamjua sio mchawi, huyu tunamjua halogi. Lazima Lazima kuna jambo la kimungu. Wacha na sisi twende tukampe maisha yetu huyo Yesu anayefanikisha, huyo Yesu anayeokoa, huyo Yesu anayefurahisha. Huyu mtu alikuwa yuko hoi, alikuwa amechoka, hata mavazi yake ukimuona alikuwa yuko hoi. Leo amempa Yesu maisha, mbona mambo yake yamebadilika? Haya ni maswali ambayo watakuwa nayo waliokuzunguka. Hiyo ni injili utakayoipiga kwa marafiki zako pasipo wewe kuongea. Kuna injili za kutokuongea, yaani maisha yako ni injili tosha. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mkafanyike barua, mwendapo huko watu waonapo nyinyi wamuone Bwana, wakuonapo wewe wamtukuze Yesu. Kwa utakapotembea Bwana Yesu anajitwalia utukufu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mahali Yesu analibariki jina lake kupitia maisha yako. Kuna watu wataanza kumbariki Bwana Yesu na kumwambia huyo Yesu ni nani? Kwa sababu gani? Wanauliza, kwa nini unamuuliza Yesu? Kwa sababu tumemuona aliyekuwa hoi na sasa yuko safi. Watu wengi hawang'ang'ani sana kuangalia. Watu wanaangalia mazingira. Ni nini kimebadilika? Watu wanaangalia nini kimebadilika. Hizo story nyingine hawana time nazo. Unakumbuka yule bwana aliyeponywa, ameponywa akaambia nenda kule hekaluni kajishuhudie kule. Akafika pale akasema nimepona. Wakamwambia una kwa nini umepona? Akasema kuna mtu ameniambia beba vyako ondoka, na nikanyanyuka na sasa ni mzima. Wakasema huyo hamna Mungu hapo. Akasema sikilizeni, hao mambo mengine ni ya kwenu, mimi naangalia ninayoyaona. Na alikuwa mgonjwa na sasa ni mzima. Juu ya yeye anatoka wapi mimi sijui. Juu ya yeye ni wa nani mimi sijui. Aliniponya wakati wa Sabato, aliniponya kabla ya Sabato, aliniponya muda wa Sabato, mimi sijui. Nalolijua ni moja, nalikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Hicho ndio nachokitafuta. Kwa kuna watu watakuja ndani ya maisha yako, hawatahangaika kusema sasa mbona wewe umetoka dini fulani halafu unaenda kwa Yesu. Watasema sikiliza brother, mimi simtafuti Yesu, simtafuti dini fulani. Ninajua huyu mtu yeye alikuwa hana Mungu kabla. Leo ana Mungu, Mungu wake amemfanikisha. Na nimeambiwa anayefanikisha ni Yesu, ninaenda kwake. Naenda kwa Yesu. Sina haja kuhangaika sana, mimi naenda kwake Yesu. Ukisema Yesu ni Mungu ama sio Mungu, hiyo shauri lenu. Lakini ninachojua huyu mtu alikuwa hana tumaini, leo ana tumaini jipya. Alikuwa hana Mungu, leo anaye Mungu. Alikuwa hana mafanikio, yeye sasa hizi ana mafanikio. Alikuwa ni wa kudharauliwa, sasa hizi anaheshimika. Sasa mimi haya mengine siyaelewi. Ninachojua anamwabudu Mungu. Mungu wake ni nani? Niliambiwa Mungu wake ni yule Yesu Kristo wa Nazareth. Ukimpokea na wewe unakuwa kama yeye, nami naenda kumpokea leo. Kwa hiyo anasema kabisa, anasema neno la Mungu linaeleza wazi ya kwamba huo msonobari wako utamea badala ya mbigili wako, sio kwa ajili yako. Utafurahia wewe, lakini utampa Bwana jina. Huo muhadesi ambao utangolewa mahali hapo zao katikati ya mchongoma, utangolewa mchongoma, utangolewa mchongoma, lakini utawekwa muhadesi kwa ajili ya jina la Bwana. Haleluya. Kuna mtu anielewa hapa? Ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna uharibifu utangolewa ndani yako kwa ajili ya kumpa Bwana jina. Sikia nikwambie, haya yote niliyotamka ni maneno ya kinabii juu ya maisha yako. Kuna hali ya hewa inaenda kubadilika ndani ya maisha yako. Hiyo hali ya hewa kubadilika sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kumpa Bwana jina. Kwa ajili ya kumpa Bwana jina. Kuna hali ya hewa inabadilika. Leo amenishangaza mtoto wangu wa kiume, naye ameanza kutabiri. Nimemwangalia leo, tuko kwenye gari tunakuja hapa wakati wa ibada, anaanza kutabiri. Alafu kipindi anaongea ninaona ile nguvu ndani yake. Yeye haelewi. Ni mtoto mdogo, at least hata angekuwa kale kakiko, nasema ni kakubwa kubwa kidogo. Ni kale kakiume kadogo kale, kana miaka 3. Kaambiaje? Kaambia daddy, daddy, I see. Kananiambia I see. Kwa Kiswahili ni kwamba ninaona. Anasema I see 3 cars of Habiba's daddy.
I see three cars of Habiba's daddy. Sasa the one is white. Sasa unaweza usinielewe, ngoja nitafsiri vizuri. Kwa Kiswahili kanasema ninaona magari matatu ya baba yake Habiba. Alafu akasema moja jeupe. Katabia saa moja jeupe. Nikakauliza. Kanaondoka tena, kanakuja pale. Kanakuja. Kanakuja. Nikakaacha kasahau kwanza. Tunatoka pale gate. Hapo sijaondoa gari. Kanatoka pale gate. Tunakuja, tunatembea kufika hapa, kakaniambia tena daddy. Daddy, I see. Nikamwambia what do you see? Nikamwambia unaona nini? Anasema I see three cars. Yaani nikasema ninaona magari matatu. Nikaanza ya nani? Nikaanza kukavuruga nione je, kanatembea kwenye line, nasema ya nani hayo? Akasema for Habiba's daddy. Alafu kakarudia. Kakarudia akasema one is white. One is white. One is white. Nikamwambia oh, okay, okay, okay. Sasa yule mwingine wa kike hakuelewa. Akaanza kumwambia no, Habiba's dad doesn't have car. Anamwambia babake Habiba hana gari. Anasema no, I see three cars. Anamwambia naona magari. Ah, yeah. The one is white. The one is white. Nikakaa kimya. Manake wote mle wamejaa watoto. Yaani ndani yangu nashindwa hata nimueleze nani. Nikatamani hata mama yake angekuwepo asikie. Lakini vimejaa tu vitoto vinalukaluka. Baada hapo akaendelea na mishemishe zake. Lakini tulio rohoni tunaelewa kinachoendelea. Tulio rohoni tunaelewa kinachoendelea, kwa sababu Mungu husema kwa kinywa cha yoyote ampendaye. Anaweza akamtumia mtu yoyote, hata mtoto wako anaweza akaja akaongea maneno magumu sana. Alafu kikao ukianza kuyafikiria unaanza kusema no, akili zake bado hazijafikia kuyaongea yote haya. Ni lazima Roho wa Bwana yuko ndani yake anatabiri. Haleluya. Kuna kipindi, kuna maneno huwa yanakuja kwako, si maneno mepesi. Yanakujaga maneno ni ya utabiri, yanakuja yenye nguvu ya kutabiri. Yakija hayo maneno yenye nguvu ya utabiri, usiyapuuzie, yapokee kama neno la Bwana. Haleluya. Ukiyapokea kama neno la Bwana, endeleza hapo kumuuliza Bwana, nifanyeje? Haleluya. Nifanyeje? Kwa sababu unaangalia, na ndio maana moja unabii unaangalia umekuja mara ngapi, unaangalia mazingira. Mtoto mdogo ameongea, kaongea neno fulani, hebu mpotezee kama dakika kadhaa, mtume nenda kachukue chombo hiki, osha hapa hapa, hivi ulisema nini? Utakuta anatelemka kwenye maneno yale yale na kwenye milindimo ile ile. Ujue Roho wa Bwana anatembea, anaongea. Haleluya. Ujue Roho wa Bwana anafanya nini? Anaongea. Sasa haya ni mambo ambayo hutakiwi kuyapuuzia, kwa sababu njia za Mungu, anasema hivi, njia za Mungu, haleluya, anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, haleluya, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Haleluya. Njia zetu sisi, unaweza kusema hilo neno lazima aseme nabii wa Bwana mwenyewe, lakini njia za Bwana anaweza kumnyanyua hata mtu tu mlevi mmoja akaongea. Haleluya. Akapita tu anaongea hovyo hovyo, lakini ukiasikiliza yale maneno yake unaanza kuona mbona kama huyu kuna muunganiko wa vitu ambavyo ni maswali yangu kila siku. Haleluya. Njia zake hazichunguziki. Mahali ambapo mnategemea mwanadamu ataongea, yeye anainua punda, punda anasema. Njia zake hazichunguziki. Haleluya. Ukitaka uyaishi maisha rohoni na ukutane na Mungu, tembea kwenye kuziangalia njia zake, usiangalie njia zako. Kwa sababu njia zetu wanadamu zina majibu ya moja kwa moja, lakini njia za Mungu hazina majibu ya moja kwa moja. Mungu ndio maana akasema yeye huinua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Njia zetu sisi tunainua watu nao watu. Babangu ana hela, nikiwa na shida nitamfuata baba. Kuna rafiki yangu ana hela, nikiwa na shida nitamfuata rafiki yangu. Ni njia zetu.
Ukienda mbele za uso wa Bwana na mawazo hayo, hutakutana na muujiza wako. Ni lazima uwaflash wote waweke pembeni, halafu seme Bwana, ninahitaji fedha. Sijajua wapi inatoka, lakini najua inatoka kwako. Unamtumia nani ni wewe utajua. Mtumie unayemtaka. Hizo ndio njia za Bwana. Haleluya. Usimwambie Bwana nataka unibariki kupitia hapa na hapa na hapa, fanya hivi na hivi na hivi, fanya hivi, ruhusu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kama sio njia za Bwana, unaweza ukasubiria mlipuko hapa, kumbe umelipuka geza. Haleluya. Ukitaka usipishane na mlipuko wako, mwambie Bwana, ninakuja, nataka kuzisikia njia zako. Nataka kusikia kutoka kwako, nataka maelekezo yako. Kuna mahali nataka kwenda, wewe ndio utajua. Niende kwa mguu, niende kwa bodaboda, niende kwa gari, niende kwa basi, ama niende kwa ndege. Wewe utajua. Nahitaji kufika sehemu fulani. Njia zako ni bora kuliko njia zangu. Nionyeshe njia nipasayo kuienenda. Unaweza ukajikuta baadaye kwa kufuatisha hivyo, ukakuta Mungu amekung'oa kwenye kazi yako ya muda mrefu, halafu anakuanzishia kazi mpya. Alafu ukajikuta kwenye hiyo kazi ndani ya miezi miwili ghafla umefanikiwa, pa unaanza kujiuliza hivi nilikuwa wapi? Jibu ni moja tu, ulikuwa kwenye njia zako, lakini sasa uko kwenye njia ya Mungu. Kwa sababu njia zake hazichunguziki. Tuna hamu yetu, tuna furaha yetu na kila kitu tunachokitaka, lakini njia za Bwana hazichunguziki. Haleluya. Nakumbuka miaka ya nyuma hapo nilishawahi waambia kwamba wazo la kuja kuwa mchungaji liliondoka ghafla. Liliondoka ghafla. Kiburi cha uzima, kiburi cha hela, kiburi cha kujulikana na viburi vingine vingi vikatawala. Halafu nikaanza kujipa njia yangu mimi nayoiona itakuwa sahihi kwa Mungu. Nikaambia Mungu, ninaona kwamba mimi nikifanya hiki na hiki na hiki na niingizia hela nyingi. Wacha Mungu mimi niendelee kufanya hivi, halafu ndio nianze kutoa misaada makanisani. Na nikaanza kujilazimisha kabisa, nikisikia tu mtu anatangaza, oh tuna kikao si cha semina si ya siku ngapi, namwambia mke wangu tuma milioni huko. Wanatuma, wanashukuru, nasema yes, hapo tunatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini kazi ambayo tumefanya nini? Nimeamua mimi nijipe kwa njia zangu. Ukisikia wengine wanasema, oh tuna semina neno la Mungu, changia sio kiasi gani, naambia mke wangu tuma, tutume shilingi ngapi? Tuma 500,000. Okay, tuma 500,000. Tuma milioni 1. Tuma huko. Support hiyo iende. Support injili iende. Alafu nikirudi kwenye maombi naambia Bwana, nakushukuru maana nimesimama kwenye njia yako. Watapelekwaje? Wataendaje wasipopelekwa? Wataendaje wasipopelekwa? Ni vyema sana kuwa na miguu ya utayari upatayo nini? Injili ya Kristo. Kwa hiyo tunapeleka injili isonge mbele. Lakini baada ya maombi ninaona yale maombi nilikuwa niko peke yangu. Najiona niko peke yangu. Nikamuuliza Mungu, inakuwaje? Mungu akaniambia, hizo ni njia zako. Hizo ni njia zako, lakini njia zangu mimi, we ni mchungaji. Nikajikausha. Ikapita kama miezi kadhaa, karibia mwaka. Nikaendelea tu hivyo hivyo. Baadaye Mungu akaniambia, no, fanya lolote lakini hapo unatenda mema tu. Haimaanishi ya kwamba unatimiza njia yako. Umepeleka mchango hivi, ni sawa, injili inasonga mbele. Unatenda wema kwenye kazi ya ufalme, lakini sio njia yako upasao kuienenda. Baadaye Mungu akaja akasema na mimi kwa nguvu zaidi mwaka 2017 ule. Akaongea kwa nguvu zaidi. Akasema sasa uko tayari kuingia shambani moja kwa moja. Nikajipurukusha tena nikamwambia Mungu, mimi niko tayari kutumika madhabahu yoyote ile, lakini kanisa kwa saizi, hebu kwanza niko tayari kutumika madhabahu yoyote. Nikawa napita mashuleni, napita wapi, naenda sasa kuhubiri mwenyewe. Naenda wakisikia tu tunakuomba Pastor Myamba uje, naambia nakuja, naenda Mwanza, akaambia tunataka, nasema sihitaji hata nauli yenu, sihitaji, nakuja, najilipia ndege mwenyewe. Yaani sasa najipeleka, nataka kukimbia kitu fulani, kuna kitu nafanya nini? Lakini akasema bado hizo sio njia zangu. Unachokifanya na ukweli, ukienda ishara na miujiza ajabu inatokea. Ukirudi kwenye chumba ukipiga magoti kusema Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya hii kazi ulioniitia, ananiambia no, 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 sio hiyo, sio hiyo.
Hapo umekuja tu, lakini sio njia. Unataka unielewe ili utakapotoka hapa yamkini kwenye maombi yako utapata nafasi ya kumuuliza Mungu zaidi ya kwamba njia uliopo ni sahihi ama sio sahihi, na kama sahihi akueleze ufanye nini zaidi. Baadaye ndio nikaja nikamwambia Mungu, sasa ninaona, maana aliniambia akasema, sasa naona unakoenda unatamani sasa kwanza kushindana na mimi. Nikamwambia Mungu, siwezi kushindana na wewe. Mimi uliniumba kwa kazi ya mkono yako. Kwa hiyo siwezi kushindana na wewe. Akaniambia sasa sikia, twende nikakuonyeshe mahali pakupasapo kwanza kazi yangu ambayo nataka uifanye. Nikamwambia sawa Mungu, twende. Na pita zangu najua labda inaweza kawa posta pale PPF Tower pana liukumbi likubwa, Mungu anaenda kunibwagia hilo liukumbi pale. Nashangaa napitiliza. Mungu wapi? Tunavuka. Na nakumbuka miaka mitatu miwili iliyopita, mmoja si miwili iliyopita, ndio kwa mara ya kwanza nimevuka Kigamboni. Halafu kuna mtu akaniambia njoo kuna mahali tuonane, mimi niko huku. Na huyo mtu tulikuwa tu mambo ya kibiashara. Akaniambia njoo tuonane tufanye kikao, mimi niko sehemu tulivu sana hapa Geza Ulole. Nikauliza Geza Ulole ndio wapi? Miaka miwili mitatu kabla sijafungua huduma huko. Geza Ulole ndio wapi? Akaambia vuka Pantoni. Nikaambia da, nivuke Pantoni. Okay sawa. Pantoni mimi nilikuwa navuka kwa machale machale sana kipindi na kuja zangu kwenye mabichi bichi huko kupunga hewa siku za weekend. Na nilikuwa nimeishia tu kwenye bichi za mwanzo tu pale, si wanaitwa Sunrise wapi hapo jirani jirani Sunrise si wapi hapo. Akaniambia njoo huku Geza Ulole. Nikavuka. Akaniambia njoo mpaka utakapokutana na msitu. Ukiumaliza ule msitu hauna nyumba, kituo kina, yani nyumba zinazoanza kuonekana ndio Geza Ulole. Kutoka Kigamboni feri nilimpigia simu zaidi ya mara tatu. Naambia mbona hapo Geza Ulole sifiki, yamkini nimepotea. Aambia endelea kukanyaga njoo. Nimekuja basi, mbona naona kuna barabara zimesema nyingine inaenda Tuangoma. Akasema endelea kuja. Akasema kama ndivyo basi tukutane mjini huku polini sana. Niambia tukutane wapi? Mjini huku polini sana. Sikiliza, angalia jinsi Mungu alivyo ajabu. Akaniambia njoo, kabidi niende, nikakanyaga mpaka nikaliona hilo poli sasa, nikatokeza, nikaona ndio pana nyumba. Halafu eti hapo ndio nikaambiwa hapa ndio Geza Ulole. Nikauliza hapa ndio Geza sasa, hapa ndio Geza Ulole. Akanielekeza akasema kunja, ukifika kunja kulia hapo hapo, nikakunja pale. Nilipofika nakumbuka nilimwambia yule ndugu, nikamwambia hata kwa dawa, hata nikipewa kiwanja huku bure sipokei. Nilimwambia hata nikipewa kiwanja huku bure sipokei. Nilimwambia. Kwa nini? Kwa sababu huku ni polini sana. Hapo tunaongelea wapi? Sasa siku hiyo Mungu ananichukua ananiambia nenda, nashangaa natembea tu. Natembea tu. Geza Ulole si ndio huku? Taendelea. Mungu. Huku kote ambia piga gia baba twende. Nakuja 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 nakuja. Nikafika hapa, nikafikaga sehemu moja pale, nikaenda. Mungu akaniambia hapa. Hapa ndipo utakapoanzia. Nimekaa sasa kipindi hicho ndio niko sehemu moja hivi, hata kabla hiyo hapo hapana nyumba. Nikamwambia Mungu, ushaona kama mfanyakazi amehamishiwa amepelekwa kijijini Mtwara Lindi huko. Inakuwa kama ni adhabu. Nikamwambia Mungu umenileta huku. Akaambia hapa ndipo utakapoenda kuanza kazi yangu, kuyatimiza mapenzi yangu ndani yako. Kipindi hicho Mungu ameongea na mimi hivyo, mke wangu sijamwambia. Lakini angalia, hizo ni njia za Mungu. Kipindi hicho mpaka najenga hapa, Mungu ananiambia hapa, lakini mimi namwambia hapana, sema tena Mungu. Baada ya muda nikamwambia mke wangu, nikamwambia sasa Mungu amesema sasa hii, nikamweleza kila kitu, lakini sikumwambia kama ni hapa. Nikamwambia nadhani, maanake kule Madale tuna eneo kubwa sana.
Nikamwambia nadhani hapa penye hii nyumba unaonaje tukakata nusu, halafu eneo la chini kote kule tujenge kanisa, unaonaje? Mke wangu akasema hapana. Kaambia hapa ndio tuanzie hapa. Kaanza kuleta dole ushawishi wa kung'ang'ana, hapa ndio penyewe hapa. Akasema sikiliza, kuliko tuweke hapa, mimi sipati amani hapa, ila napata amani kwenye kile kiwanja kingine tulichokinunua kule Mbutu kule, pale ndio penyewe ndio napata amani. Kipindi hicho sijamwambia yote yanayoendelea ndani yangu, sijamueleza kinachoendelea ndani yangu. Ananiambia kwamba pale penye kile kiwanja kile, nikauliza kule, namuonyesha sasa, sio pale, kule kwingine kule kwenye kile tulipoenda hivi kule kwingine kule. Anaeleza kuwa kuna michungwa michungwa hapa palikuwa na miti miti, anaelezea kule pale ndio penyewe pale, mimi naona pale ndio madhabahu. Sikuongea tena kwa sababu niliona pia hiyo ni uhakika wa Mungu alichokuwa anasema. Angalia, njia zangu mimi zinakonipeleka sio njia za Mungu zinakonipeleka. Mungu ananipeleka kwingine. Ikawa shida sana. Kuna kipindi nilishawahi kujaga hapa mara kadhaa, na kuja asubuhi. Nikifika asubuhi narudi Madale, alafu jioni narudi tena. Yaani Madale naongelea ni kilomita, ukienda ukirudi ni kilomita 100 kutoka napokaa mpaka hapa. Asubuhi nakuja, namuuliza Mungu, Mungu, hivi umeongea na mimi kweli? Ananiambia ndio. Naondoka. Nafika Madale, nakaa. Yaani unaona moja haikai wala mbili haikai. Unawasha gari tena, unageuka, unarudi tena jioni hapa. Jioni nakuja hapa. Video yangu ya kwanza nakuja, Mungu ananieleza na madhabahu itakuwa hapa. Ndio ananieleza madhabahu itakuwa hapa. Nikaja Jumapili ya kwanza, Mungu akanipiga marufuku. Akaniambia, kwa sababu nilianza kupeleka Jumapili mbele, Jumapili mbele, Jumapili mbele, naendelea kusali. Akaniambia marufuku kuanzia leo kusali mahali popote, utaenda kusalia pale. Kwa hiyo Jumapili moja nimekuja hapa peke yangu. Nimesimama kwenye hii madhabahu ikiwa bado haijajengwa, nikapoli tu hapa, nikafanya ibada ya Jumapili. Nimefanya ibada nikiwa peke yangu. Nikaliitia jina la Bwana. Nilipoliitia jina la Bwana, amani ikaingia sana moyoni mwangu. Hapo hapo ibada ile ya kwanza ikawa kama imefungua kitu ndani yangu. Nikakaa wiki nyingine, wiki inayofuatia nikaja tena nikafanya ibada nikiwa peke yangu. Nikiwa peke yangu. Jumapili nikafanya ibada. Baada ya hapo siku hiyo hiyo ndio nikamwita Kalunde, nikamwita na Rich. Kipindi ndio walikuwa kwenye ujenzi pale, nikamwambia jamani, hebu tukimbie kwanza twende kule tukajenge. Kipindi hicho nilikuwa nawaambia kwamba unajua pale ni kanisa nini, tunaongea tunacheka, tunataniana hapa na hapa, hawaelewi. Niko na Shokoro naye tunataniana, rafiki yangu ambia Shokoro, bwana unajua pale ni kanisa. Akasema tukajenge bwana, tutakuja bwana, tutakuja bwana, tunataniana. Nikamwambia sawa bwana Shokoro, tunaenda kujenga. Wao hawaelewi, lakini kipindi mimi naongea tayari kila kitu katika ulimwengu wa roho kimekamilika. Yaani njia za Bwana zimekamilika, njia zangu zinagoma, za Mungu zilishakamilikaga zamani. Nimekuja hapa, madhabahu hii imejengwa. Nadhani kuna siku imejengwa hii madhabahu hadi sijui saa ngapi ya usiku. Wakina Rich wanajenga hii madhabahu na Kalunde, huku nimeweka pale gari linamulika, sijui kama mnakumbuka. Gari linamulika hapa wanajenga. Siku ya mwanzo ambao hatujui ni kwamba ni akina nani watakao kuja, hatuelewi. Alafu angalia sasa, mawazo yangu mimi si mawazo ya Mungu. Naomba mnielewe vizuri. Mawazo yangu mimi sio mawazo ya nani? Kwa sababu aliyekuwa rafiki yangu wa karibu ambaye nikija lazima nimtafute Shokoro. Nikajua kabisa yani kesho kwenye ibada ya kesho nadhani naweza nikawepo mimi na Shokoro peke yake. Halafu Kalunde na kina Rich nilikuwa najua maana tulikuwa nao hapa, nilijua hao watakuwepo. Hao nilikuwa sina shida nao. Anayefuatia nikawa najua atakuja Shokoro. Na mama ng'ombe yapi pale naye akasema sisi, yani akasema baba we jenga, we jenga. Kwa yani kila siku akija hapa ananitia moyo, yeye alikuwa haelewi tu.
Kipindi muda mwingine ananitia moyo, mimi ndio niko kwenye maulizo, nijenge nisijenge, niende nisiende. Ambia jenga tu, tutasali baba, tutasali. Mpaka siku nakuja kujenga hapa, tunamaliza, tumeondoka hapa jioni saa 9, saa 6, saa 7 na mke wangu. Tumeondoka hapa ndio tumeweka madhabahu hapa vizuri. Tunarudi saa 6 Madale. Tumefika Madale saa 8. Saa 8 usiku tumefika, ni kuoga tu na kuogesha watoto. Watoto walilala kwenye gari, wanaamshwa, wanajikuta huko Madale, wanapigwa maji, wanavalishwa, wanarudishwa tena kwenye gari. Safari ya kwanza kurudi wapi? Mbutu. Angalia watu ambao uliwategemea, ambao unasema ndio wenyewe watakaoshikilia usukani siku hiyo. Nikawa najua Shokoro ndio atakaye, yani sikio Shokoro huyu ndio atakayenisaidia. Shokoro mpaka saa 4 ananipigia. Shokoro, nipo geza natafuta Biblia. Wakajaga watu wengine kabisa ambao hukuwatarajia. Na ibada ya kwanza ilikuwa na watu wengi. Wangapi walikuwa kwenye ile ibada ya kwanza kabisa? Ile ibada ya kwanza kabisa, unaona hao walikuwepo. Sasa angalia, kuna vitu tunajifunza hapo kwamba njia zangu mimi sio njia za Mungu. Nielewe vizuri, ukitaka ufanikiwe usitembee kwenye njia zako, ni vyema ukataka kumuuliza Mungu akupe njia zake. Kwa sababu kuna mahali unaweza ukakaa kwa muda mrefu kwa sababu upo kwenye njia zako, sio njia za Mungu. Na baada ya hapo watu wengi wakanishangaa. Nikawaambia niko Mbutu Kichangani. Na kipindi hicho chote nilikuwa, sio kwamba nilikuwa niko mtaani, nilikuwa bado natumika kama mchungaji kwenye kanisa la mjini. Katikati kabisa kule mjini natumika kama mchungaji, kanisa kubwa kabisa. Kwa hiyo nilikokuwa naenda kusali, sio kwamba nilikuwa naenda kusali kama muumini, nilikuwa ni mchungaji na hubiri kama hivi ninavyohubiri. Kwa hiyo nilikuwa nikitarajia kwamba kwa akili zangu nilikuwa natarajia kama ninahudumu pale mjini na nina watu wengi, na wengi wanasema fungua baba tunakuja, fungua tunakuja, fungua tu. Nilikuwa na watu wengi ambao wakasema fungua tunakuja. Akili zangu ambazo sio akili za Mungu ziliniambia kwamba kutoka pale mjini ni mahali pengine, lakini ni mjini. Kumbe amenileta huku. Wale waliokuwa wanasema fungua baba tunakuja, nilipowaambia nimefungua mahali ambapo hapo ulipo mpaka utakakofika ni kilomita 70, naambia baba, basi utakuwa una rekodi hizo video, tutakuwa tunaomba, tutakuwa tunahudhuria kwenye kupitia mitandao. Na wachungaji wengine wakasema umeenda kijijini kule? Wewe ungekaa hapa. Ungekaa hapa mjini ungeona hiyo nyomi yake. Siku ya kwanza watu wangekuja, ungeshindwa mahali kwa kupaki magari. Watu wanasemaga Pastor Myamba akifungua kanisa tutakuja wengi kweli kweli. Lakini hata mimi kwenye picha ya kichwani inakuja hivyo. Lakini picha ya Mungu haiko hivyo. Picha ya kichwani ipo. Ni picha gani ya kichwani ipo ya kwako? Ni picha gani? Una uhakika hiyo picha iliyopo kichwani ni picha ya Mungu? Ni swali la kujiuliza. Unaweza ukakaa mahali hapo kwa muda mrefu, kumbe kilichopo kichwani kwako, picha iliyopo kichwani kwako ni picha yako, sio picha ya Mungu. Ndio maana anasema hapa, kama ilivyo mbali, kama anasema hivi, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Hapa anasema na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Wapendwa, njia yako ni ipi na njia ya Mungu ni ipi? Swali, uko kwenye njia yako ama uko kwenye njia ya Mungu? Ndio swali kubwa la leo. Haleluya. Muulize jirani yako, uko kwenye njia yako ama uko kwenye njia ya Mungu? Uko kwenye njia yako ama kwenye njia ya Mungu? Sasa ni vyema sana ukasimama kwenye njia ya nani? Kwa sababu kwenye njia yako utakawia sana.
Jinsi mwanadamu anavyoweza kujiona ni tofauti na Mungu anavyomuona. Mwanadamu ni rahisi sana kusimama kwenye njia zako. Na nikwambie kitu kimoja, njia za Mungu na njia za mwanadamu huwa zinapingana. Sikia hili, litakusaidia kwenye maisha yako leo. Niambie, sikia hili. Lizingatie hili linaloongea leo, litakusaidia kwenye maisha yako. Mara zote njia ya Mungu huwa inapingana na njia ya mwanadamu. Nimeeleza historia tu ya mimi kuja hapa. Unaangalia upinzani uliokuwepo, ulikuwa kinachopingana ni njia zangu na njia za Mungu. Mungu anasema hapa, njia zangu zinasema mjini. Lakini kumbe Mungu alijua, ndio maana akanileta huku. Mahali ambapo tutamwabudu yeye katika roho na kweli. Tutaamua tufanye mkesha, tutaamua tuombe, tutaamua tusifu, tutaamua tuabudu. Yeye ndiye anayejua. Kuna mambo tunayoyafanya hapa yasingewezekana mjini. Yanayoendelea hapa yasingewezekana mjini. Kuna mtu ananielewa? Ndani ya moyo wako swali la leo. Njia zangu ni njia za Mungu? Uko kwenye njia gani? Uko kwenye ratiba gani? Uko kwenye ratiba yako ama kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu? Huna jibu saizi. Na ukiwa na jibu saizi utakuwa unadanganya, kwa sababu hili neno umelisikia limepata nafasi ndani ya moyo wako. Kuna nafasi ya kwenda kulifanyia kazi ili ujue. Sio jibu la hapo kwa hapo. Haleluya. Huwezi ukaniambia nipo kwenye njia ya Roho Mtakatifu. Labda uwe ulilisikia hili neno kabla ukalifanyia kazi. Ndio jibu la leo linaweza likawa liko sahihi. Lakini kama hili neno limepata nafasi kubwa katika moyo wako leo, hauna jibu nalo sahihi. Na kama ndani yako kuna kitu unaona kama kinaleta maswali mengi, ujue hili neno lilikuwa lako. Ukiona hakuna maswali, ujue basi hilo neno limewekwa, mbegu imerushwa kwenye mwamba. Lakini kama ndani unaanza kujiuliza, hivi ndiko kwenye njia ya Roho Bwana ama sipo kwenye njia ya Bwana, Roho njia ya Bwana, ujue hilo neno limeachiliwa kwa ajili yako. Ni vyema kujiuliza. Kuna dadangu mmoja alifukuzwa, sikumbuki alifukuzwa ama aliamua kuacha kazi. Ameacha kazi kwa mateso mengi sana. Aliletewa fitina kwenye kazi yake, akaletewa fitina kwenye kazi yake, akaletewa mpaka akasema, Bwana, hii fitina imezidi, wacha niache kazi. Mmoja wale dada zangu wanaokujaga. Ndani yangu Roho Bwana akaniambia kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka, ni lazima uondolewe. Kwa ufupi tu ni kwamba aliondoka, lakini leo hii fedha anayoipata kwa siku moja ndio mshahara wake wa mwezi. Anayoipata kwa siku moja ndio mshahara wake wa mwezi. Akuja ananiambia kweli. Nilikuwa namwambia, naambia yule ni Farao. Watu wengi wanajua Farao alikuwa ni adui. Farao alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu kuna mahali unamhitaji mtumishi wa Bwana aitwaye Farao ili kukung'oa, kukupeleka katika nchi yenye maziwa na asali. Kwa sababu asipokuja Farao kukupeleka, kukung'oa hapo, unaweza ukawa umetulia kama Gideon anapepeta ngano, anajiona yuko salama, kumbe yeye ni shujaa. Hapa anasema, hey, Gideon ni shujaa. Namwambia ni shujaa gani? Nimejiketi hapa chini ya mwaloni, ninajificha chini, najificha dhidi ya Wamidian. Na familia yangu ndio familia maskini kuliko familia zote katika huu ukoo wote. Leo utanihitaje mimi shujaa? Angalia, hizo ndio njia za Gideon. Lakini sio njia za Mungu. Njia za Mungu zinamuita Gideon ni shujaa. Alafu Gideon anamwambia, Mungu, malaika anamwambia, anasema hivi, sikiliza Gideon ni shujaa. Wewe sio maskini. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni shujaa. Umeteuliwa kwa ajili ya kulitoa jeshi hili na kulipeleka katika ukombozi wa Israeli. Wewe sio mtu wa kawaida. Anasema hapana.
Yaani bado anaona njia zake na njia za Mungu kama vile zinapingana, utanielewa, zinapingana. Mahali fulani kuna ukakasi. Hata kwenye maisha yako kuna mahali huwa kuna ukakasi kati ya njia ya Mungu na njia yako. Alafu Gideon akasema nihakikishie. Akasema naomba nikupikie chakula. Ukisoma vizuri kwenye ile Waamuzi utaelewa. Ile sura 6-7 pale. Anaenda anapiga chakula, anafanya hivi, akatengeneza, akamwambia sasa sikiliza, akaongea maneno pale, ndipo hapo ilipotoka neno Jehova Shalom, Mungu wa amani yetu. Inatokea pale. Lakini haikuwa kazi rahisi kumtoa akili ya Gideon ikasimama kwenye akili ya Mungu. Kutoa mawazo ya Gideon akasimama kwenye mawazo ya Mungu ilikuwa sio kitu rahisi. Na ninaongea hivi, nataka na wewe unapoondoka mahali hapa ujue kazi ulionayo sio rahisi. Kutoka kwenye mawazo yako kwenda kwenye mawazo ya Mungu. Kutoka kwenye mpango wako kwenda kwenye mpango wa Mungu inakuwa sio rahisi. Kwa sababu haikuwa rahisi hata kwa watu waliokuwa na upako. Kamuulize Yeremia, atakwambia sura ya kwanza. Anakuambia toka kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua, nalikuchagua kuwa kuhani wa mataifa. Anasema utasemaje? Kwanza mimi ni mtoto mdogo. Anambia wewe sio mtoto mdogo. Kwa nini alisema mimi ni mtoto mdogo? Ndio mawazo ya Yeremia. Lakini anambia sikiliza Gideon, Yeremia, hayo ni mawazo yako, lakini mawazo yangu ni kwamba mimi nimekufanya uwe mkuu sana, nabii mkuu sana, ili ndani yako nimeweka nguvu ya kuharibu, kubomoa, kuteketeza, ili na kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Hilo ndio wazo la Mungu dhidi ya nani? Ya Yeremia. Akasema angalia, nitaweka nguvu ndani yako, utaenda. Akasema tazama, unaona nini? Akasema oh, naona mti wa mlozi. Akasema angalia, natazama neno langu nipate kulitimiza ndani yako. Chomoka. Ni mawazo ya nani hayo? Ya Yeremia. Njia za Yeremia na njia za Mungu zilikuwa tofauti. Hebu niambie, ni lini Yeremia angeweza kuchomoka peke yake akaja kwenye njia za Mungu? Akaja tu akasema, Mungu najua kabla hujaniumba katika tumbo la mamangu ulinijua. Ni lini Yeremia angeweza kuwa na kauli hiyo peke yake? Ni lini? Ameambiwa tu anabishia. Je, ndio angeweza kuchomoka akawaza peke yake? Kwani nikuulize swali? Niulize swali dogo. Wana wa Israeli walikuwa hawajasoma habari za Ibrahim walivyokuwa kule kwa Misri, walikuwa hawajasoma habari za Ibrahim. Hawakujijua ya kwamba wao ni uzao ule wa Yusufu uliokuwepo kule na wao ni uzao wa Yakobo, na Yakobo aliahidiwa nchi ya Kanani. Hawajui. Hawajui ya kwamba Israeli ule uzao wa Yakobo ndio Ibrahim alioahidiwa Kanani, walikuwa hawajui. Na wanasema tulisoma kwa habari za baba zetu Ibrahim, na walikuwa wanajijua waliokuwa wanaongelewa ni wao. Niambie, ni lini waliamua kuchukua uamuzi wao binafsi ya kusema tutatafuta ile nchi ya maziwa na asali ambayo baba yetu Ibrahim aliambiwa? Ni lini? Miaka 400 wamekaa kwenye utumwa wa Misri. Hakuna aliyewaza ya kwamba kuna njia ya Mungu iwapasao wao kwenda kuimiliki nchi ya ahadi ambayo ina maziwa na asali. Walibaki tu pale pale kwenye utumwa na wakabaki tu pale pale na wameridhika na ule, kwa sababu ndio mawazo yao yameishia pale, ndio njia zao zimeishia pale. Mungu anatazama mawazo ya Misri na ya wana wa Israeli waliopo Misri, anaona mawazo yao, hata afanye nini hawawezi, hata kiwaotesha ndoto hawawezi wakaondoka. Wanamhitaji mtumishi wa Bwana aitwaye Farao. Farao, kaza uzi. Farao, kaza uzi. Kaza uzi, kaza uzi, kaza uzi, kaza uzi. Na Mungu anasema na aliziruhusu zile ishara zote, si kwa sababu alikuwa hawezi kutoa ishara kubwa kwa Farao. Hapana, alitaka wazione zile ishara wana wa Israeli waanze kumwamini Mungu wao. Lakini bado mambo yakawa magumu. Wameondolewa kwa kashikashi kubwa. Wanatembea, wanaelekea Kanani. Mili inaenda Kanani, vichwa vinaangalia Misri. Vinaangalia ule ugali wa bure, vinaangalia zile nyama za kila jioni, lakini wanaenda Kanani, akili ziko wapi? Kwa sababu gani? Wanang'ang'anizwa kwenda kwenye njia ya Mungu, lakini kichwani wana njia zao. Na ndio maana ikabidi Mungu aseme, sikia, hao watavukaje? Hata kama bahari ilikuwa imepasuka ba, Hivi Musa angesema jamani, sasa hapa napasua bahari, pa bahari kakaa hivi na hivi. Hapa akaambia tangulia. Kuna mtu angetangulia? Hata mimi pia nisingetangulia. Sio kwamba mimi ndio niko rohoni sana. Hapo. Nikamwambia tangulia kwanza wewe. Tangulia, tangulia. Tangulia. Nani hapa sasa? Haleluya, mimi nimejaa roho Bwana. Ningekuwa kwanza kutangulia, nyosha mkono. Bomu likilia tu hapa naweza nikabaki peke yangu. Sio naweza nikabaki peke yangu tu, naweza nikawaacha solemba pia. Bwa, mnashangaa mshangaa tu mic ilitupwa pale. Mchungaji yuko wapi? Yuko kwenye matuta huko, mtaa wa 4. Kwa sababu gani? Kuna mahali lazima ili uweze kutembea kwenye njia za Bwana, kuna mahali lazima Farao atumike kukupeleka uende kwenye njia za Bwana. Kwa sababu njia zetu pia tunazipenda sana na tunaziamini kuliko njia za Mungu. Kuna mahali tunaziaminia njia zetu na kuona labda Mungu akipita kwenye njia zetu tutaenda tunapotaka kwenda. Sikia nikwambie, njia za Bwana ndio njia sahihi. Na kuna nyakati anaibuliwaga yule mtumishi wa Bwana anaitwa Farao. Mtumishi wa Bwana anaitwa nani? Kwa kipindi unaangalia njia zako, anakukimbiza na kukimbiza, ukiona bahari imegawanyika hivi, kabla haijamalizika tu ulishafanya nini? Kuna mahali huwezi pita mpaka wewe unafanya nini? Kuna mtu anafanya nini? Anakukimbiza. Ni nini kinachotafuta pale? Ni kupishana kwa njia za Mungu na njia za mwanadamu. Mwanadamu ana njia zake, Mungu ana njia. Kutoka kwenye njia ya Mungu kwenda kwenye njia ya mwanadamu kuna hitaji, yani kuna upinzani mkubwa. Angalia tu hata upinzani kwa mtu ambaye hajakaa sawa na Mungu, hata upinzani wa kuja kanisani unavyokuwa. Angalia upinzani hata wa kuomba unavyokuwa. Angalia upinzani wa kusoma neno unavyokuwa. Ni adui analeta upinzani kwa sababu ni vitu vinavyokuleta kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye kusoma neno, usiingie tu ukatarajia ni mteremko. Jipange pia hata kwa upinzani unaokuja mbele, ili ujue ufanyeje ili uweze kusoma neno. Unasoma neno ukaona ka usingizi kamedondoka, unaita na mtu hapa hapo unaweka na unalala, ujue umefeli. Ukubali kupambana na upinzani uliopo mbele. Kwa sababu gani? Njia za Mungu na njia za mwanadamu ni vitu ambavyo vinafanya nini? Lakini ukikubali na ukafanikiwa kutembea kwenye njia za Bwana, ishara zile zitatokea. Milima na vilima vitatoa nyimbo. Miti ya kondeni itapiga makofi. Penye msonobali, penye mchongoma patamua msonobali. Kwenye mbigiri patamea mahadesi. Na jambo hilo litakuwa la kumpa Mungu jina. Mungu abariki sana. Amen. Hallelujah.